Leo ilikuwa siku ya mwisho ya kujiandikisha kupiga kura. Tumepata taarifa za mkoa wa Kigoma, wananchi wengi sana wamejitokeza kwenda kujiandikisha kuwa wapiga kura katika uchaguzi wa mwakani. Lakini maeneo mengi tumepewa taarifa kwamba vifaa havitoshi, watu hawajapewa kadi zao, kadi zimekwisha, watu wengine wamerudishwa bila kuandikishwa. Tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi inayojiita Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania. Tunatoa wito waongeze muda wa kujiandikisha katika mkoa wa Kigoma ili watu wapate haki yao ya kujiandikisha. Hakuna sababu yoyote ya msingi ya vifaa kwisha, kwa sababu tume ilipaswa ijiandae kwa vifaa. Walete vifaa, waongeze siku, watu wajiandikishe. Nimekuwa nikiwaambia wananchi katika mikutano yangu, hicho kiparata cha kupigia kura ndio silaha yako ya kuleta mabadiliko. Sasa hivi ujanja ni kuwa na kadi ya kupigia kura. Mnanielewa vizuri? Kama wewe ni kijana huna kadi ya kupigia kura, wewe sio mjanja. Ujanja ni kuwa na kadi ya kupigia kura. Kwa hiyo tutapambana, tutaiomba tume iongeze muda zaidi wa kujiandikisha mkoa wa Kigoma, lakini na nyinyi mwende mkajiandikishe. Mwende mkajiandikishe. Na uchaguzi wa serikali za mitaa utakapokuja, mwende mkajiandikishe. Mwende mkachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa kwa maeneo ya mijini, ili tulete mabadiliko. Maamuzi ya mabadiliko yako kwako wewe mwana Busunzu, wewe mwana Muhambwe, wewe mwana Buyungu, wewe mwana Kigoma, wewe mwana Kagera, wewe mwana Geita, wewe mwananchi, kupitia kura yako ndio unaweza kuleta mabadiliko.